Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma imetupilia mbali kwa mara nyingine shauri la mapitio ya mwenendo wa kesi ya jinai inayowakabili washtakiwa wanne wanaodaiwa kumbaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya kule jijini Dar es Salaam. Na uamuzi huo umefikiwa baada ya mahakama kujidhihirisha kuwa shauri hilo halina mashiko kisheria. Shauri hilo namba 24889 la mwaka 2024 ambalo lilikuwa mbele ya Jaji Stephen Kakolaki lilifunguliwa na wakili Leonard Mashabara kwa mara ya pili, na hii ni baada ya mahakama hiyo kulitupilia mbali kutokana na kuwepo kwa kasoro za kisheria. Sasa mahakama ilitupa shauri hilo la awali baada ya Mashabara kuagiza watu ambao hawahusiki kwenye kesi ya msingi inayoendelea katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kuwa wajibu maombi. Lakini kwa upande mwingine, na uamuzi wa kwanza uliotolewa na Jaji Suleiman Hassani Agosti 29 ya 2024 kutokana na pingamizi lililowekwa na wajibu maombi wakieleza baadhi yao hawahusiki kabisa katika kesi ya msingi. Na waombaji ambao hawahusiki na kesi ya msingi ni Chama cha Wanasheria Tanganyika, yani Tanganyika Law Society TLS, mwanasheria mkuu wa serikali na mawakili wanne wanaowatetea washtakiwa kwenye kesi ya msingi. Umeona? Sasa kwa namna nyingine tena, baada ya uamuzi huo au uamuzi huo uliotolewa na mahakama, Mashabara kupitia wakili wake Emmanuel Anthony walifungua shauri lingine mahakamani hapo dhidi ya mwendesha mashtaka wa serikali na washtakiwa wanne wanaoshtakiwa kwenye kesi ya msingi iliyopo mahakamani ya kule hakimu mkazi katika jiji la Dodoma. Na hizo ndo taarifa ambazo zinaendelea sasa hivi kutokana na hii kesi ambayo pia imekuwa ikiendelea kwa majuma kadhaa kuhusiana na hawa vijana wanne waliohusika kufanya mapenzi kwa kulazimisha, yani kumbaka binti ambaye alikuwa anapatikana au alikuwa anafahamika na anajulikana anatoka mitaa ya Yombo Dovya kule jijini Dar es Salaam. Imekuwa ni majuma kadhaa tangu kesi hii imekuwa ikiendelea na mengi sana yakiendelea kutokana na kesi hii, lakini sasa hivi imekuja kivingine shauri hilo la mapitio ya mwenendo wa kesi hii inayokabili hao washtakiwa wanne wanaodaiwa kumbaka kwa kundi na kumwingilia kinyume cha maumbile binti huyu wa Yombo Dovya kule Dar es Salaam imeweza kutupiwa mbali na mengine yanaendelea kutokana na kesi hii. Chochote kitachoendelea basi Kiswahili TV itakuwa ni sehemu pekee kwa ajili ya kukusogezea taarifa zote ambazo zinaendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Simon, endelea kubaki na sisi.